Naweza ongelea kuhusu hiyo jina kidogo.
Aya, niambie kuhusu Elgon Boy.
Hiyo jina ilikuja sababu najua babangu ni Msabaot.
Aha.
Alafu mama ndo Mluhya. So mimi niko cross ya
Msaboti ya kwangi Mluya?
they are Highland Nile. Wako category ya Wakale huko hivi.
Ah.
Mm.
Hiyo siku anajua mimi.
Hujasoma hiyo?
Hiyo si vitu ya kusoma, ni kukua na watu wanakuambia. Sasa utasomaje sasa utajuaje huyu mtu ni Msaboti?
Ai, mimi nilifunzwa. Mimi nilifunzwa Sabaot ni Highland Nylon.
Hiyo siku nilikuwa absent, I think. Hiyo ndio walifukuza fee nadhani.
Eh?
Mimi naweza sema
Uh-huh.
Aha.
hiyo siku maybe ulidanganywa ni mgonjwa.
Ah.
Mm.
No, kwetu ungedanganya tu wewe ni mgonjwa.
Aha.
Mimi nikiwa mgonjwa nilikuwa natolewanga by the way shuleni.
Mhm.
I have to go to school.
Yeah.
Mzazi akuja nitoe huko. It was that tough. So either tu ni fee. Ama ni ya primary ama ni high school by the way hiyo Saboti.
Bado ulifukuziwa fee. Eh,
High school.
ah, ilikuwa primary.
Primary.
Ah, hiyo nilikuwa mgonjwa.
Eh. Ah.
Nakumbuka sasa. Haya, tuende kazi.
Uh-huh.
Msaboti na mama ndio Mluya.
Yeah. So that's why nikijiita Elgon Boy
Mhm.
kwetu ni Mount Elgon.
Oh.
Unajua Mount Elgon bado iko Kitale.
Because ukitoka Kitale kwenda huko mbele Mount Elgon.
Yeah. So hiyo jina ikakuja
So tukuja hapo ni kurudisha nyuma kwa familia. Kuna mtu mwimbaji kutoka hii side ya Elgon na hii side ya Western?
Kama ni Msabaot.
kwetu ama azi.
Eh, kwenu. Kuna mtu alikuwa kwa industry?
Azi.
Aha.
Wewe ndo wa kwanza, eh?
Mi ndo nataka kumake history.
Ba.
Ah, usha make history.
Wafungulie njia, wafungulie njia.
So tukisonga mbele, nimesikia hapo Masheni kaa kulikuwa na Mganda ama?
Yeah.
Eh, nimesikia kuna mtu hapo katikati.
Anajiita Welikoko.
Kazi ilifanywa wapi na mwaka upi?
Nakumbuka kweli.
Ni ya kitambo, ngoma yako ya kwanza kurekodi.
Huko, yeah. But nimerekodia tu huku Nairobi.
Nadhani producer.
Mm.
Huko Ushago sijai record.
Lakini I think kama ni kazi yako ya kwanza tutaenda kusikiza kazi nyingine kwa sababu nimesikia kidogo. Wewe ulisikiaje wakati ilitoka? Mixing and mastering.
Ah, mi by the way naweza sema tu sikubambika nayo poa vile.
Eh, producer aliwaosha. Alilipa rent na pesa mkwanja.
Mm.
Mastering iko chini, beat iko juu, sauti iko chini, so
Beats ziko juu ya mumefunikwa.
Mm.
yeye alikuwa anaja na do.
Mm. Karibu Nairobi.
Ndio maana tunasema ni uwekezaji. Lakini by the end of the day message iko nyumbani, alafu tutaenda kusikiza kazi yako ya pili tusikie kama ulichemsha ama producer aliwaosha pia.
Mm. Mm.
Because najua hapo mlikuwa na gwiji ambaye amekaa hapo pembeni, mtunga sheria. Unajua mtu akitunga sheria anajua venye beats zinafaa zikwende.
Mm.